Safari ya kwanza ya treni ya kisasa ya umeme SGR kutoka jijini Dar es Salaam kwenda Dodoma imeanza rasmi ikiwa ni abiria zaidi ya 1,000 ambayo inatajwa kwenda kuboresha sekta ya uchukuzi kukidhi mahitaji ya abiria. Amebainisha hayo mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa mara baada ya kuwasili kwenye treni hiyo kwa mara ya kwanza ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya kiserikali ifikapo mwezi Julai mwaka huu. Safari ya treni hiyo kutoka jijini Dar es Salaam kuja Dodoma imeanza rasmi.
Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa salama. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha ukamilifu wa jambo hili. Ujue kwamba mwaka jana mwishoni mwa mwaka kulikuwa na maagizo kwamba ifikapo Julai treni hii imeshafika Dar es Salaam. Amini kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Sasa tulianza mwanzo, unajua waandishi wa habari walikuwa wanauliza kwa nini mmeanza Dar Morogoro? Ilikuwa ni mwanzo tu, lakini hasa maagizo yetu ni kufika hapa. Sasa leo hii ni pre, unaita nini pre start. Lakini launching itafanyika rasmi na Mheshimiwa Rais mwenyewe ambao mtatangaziwa tarehe hivi karibuni. Nisinge nafikiri msemaji wa wizara atazungumza hayo. Tutakuwa sana hiyo official launching. Lakini meanwhile sasa hivi tutakuwa tunaendelea na pre nini. Jioni tutakuwa na treni inarudi saa 11:30 hapa na treni nyingine kutoka saa 1:10 kuja huku jioni. Kwa hiyo tutapishana. Na ilikuwa tufike kidogo kama kwenye dakika, ilitakiwa tufike hapa saa 3 kama dakika 20 kama na nusu saa hivi. Lakini treni ya kwetu ya kutoka hapa tumechelewa kupishana nayo. Kwa hiyo tumesubiri karibu nusu saa maeneo ya Morogoro kwa ajili ya kupishana. Si jambo baya kwa sababu safety kwenye treni ni kitu cha kwanza. Lakini tunavyozidi kwenda tuanza ku improvement. Mwanzo obvious unakuwa ni mgumu kidogo. Kwa hiyo lakini all in all safari yetu imekuwa ni nzuri. Turbulence ni vitu vya kawaida kwenye safari. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda improvement, ma driver atakuwa na improve, then tutabakia kama tulivyoanza Dodoma nini Dar Morogoro na yenyewe ilikuwa hivi hivyo kwamba tunachelewa, mbona umetuambia nusu saa lakini tunafika na dakika 50. Lakini sasa ma driver wameshakuwa improvement, tutafika exactly ile express na nusu saa.
Baadhi ya abiria waliopata usafiri huo wameeleza faraja yao.
Mimi niseme kwamba faida zilizotokana na hii treni kwanza ni kubwa sana. Kwanza tuna enjoy, muda umepunguzwa, tumeokoa pesa nyingi, lakini sasa hivi treni itavutia watalii wengi kwenye nchi yetu na itaongeza mzunguko wa pesa kuanzia mkoa wa Morogoro hadi Dodoma. Lakini kwa sisi wanawake tumefurahia sana kwa sababu tuna enjoy na tumewezeshwa kufanya biashara zetu kwa urahisi. Ukiangalia station ya treni iko City Center Dar es Salaam. Unanunua vitu Kariakoo, unarudi Morogoro kwa urahisi, unaenda na kurudi. Kwa mimi nimpe pongezi sana mama, nimwambie anaupiga mwingi, tunamtakia kila la heri. Na sisi wanawake tunajivunia uwepo wa mwanamke anayefanya mafanikio makubwa kama haya. Tunampa big up na mitano tena kwake.
Alhamdulillah, yani safari ilikuwa ni nzuri, hauchoki, yani unakwenda mwendo mzuri kabisa, unafika kwa wakati huko. Maanake zamani tulikuwa tukishuka kutoka mpaka tunafika Kigoma vumbi, lakini hapo umevaa nguo yako nyeupe, unatoka huko msafi kabisa.
Kweli namshukuru Mungu tumeenjoy sana. Mwendo ni mzuri, tumefika kwa wakati, ndani ya treni yani kuko vizuri.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma ni mimi Weru Mtaki wa Washindi Media.